Yes, mfuatiliaji wa Pozisoka, hii ni chaneli yako pendwa kabisa na chaneli bora ya michezo ambayo inakupa update kutoka pande zote nje na ndani ya nchi ambazo ni za uhakika kabisa, ambazo hazina kando kando, hazina makona kona. Na mimi ni Uncle Perfect, you know my man what I'm say. Tuende pamoja na hizi ni update kutoka katika klabu ya Simba ambazo zinamhusu Madam CEO Barbara Gonzalez. Kama ulikuwa hujafahamu ni kuwa Barbara Gonzalez ameweza kuandika barua ya kujiuzulu kazi katika klabu ya Simba, na hii barua ilikuwa ikisema kuwa naandika barua hii ya kujiuzulu kazi nikiwa nimefurahia uwepo wangu katika klabu hii, lakini sababu kubwa mbili ambazo amezitoa ni kwamba anahitaji changamoto mpya, na ya pili anahitaji kutoa nafasi kwa bodi ya wakurugenzi ambapo uchaguzi utafanyika Januari ili waweze kuwa na CEO wa kuendana na maono yao. Kwa maana yeye maono yake yalikuwa ni kuendana na hii bodi iliyokuwepo sasa, na anatoa nafasi kwa bodi mpya kuchagua CEO mwingine wa kwenda naye mbele, akitamani Simba itoke hapa ilipo iende mbele zaidi. Na yeye anasema kuwa ataendelea kuwa mwanachama wa Simba, ataendelea kuipenda Simba na ataendelea kuwa shabiki mkubwa. Lakini nikujuze kuwa yanapotokea haya kuna tetesi huku ndani, kuna fukuto fukuto kubwa ambayo inaendelea katika klabu ya Simba ambazo habari haziko sawa. Kuna watu wanasema uongozi umevurugika, watu wanagombana kila siku, na wengine wanasema kuwa bwana mkubwa Mo Dewji, tajiri, bosi wa heshima, rais wa heshima wa klabu ya Simba, kuwa kuna mambo hayajakaa sawa, na wengine wanasema kuwa basi la Simba limeweza kushikiliwa na mdhamini wa usafirishaji Africarriers, ambao wanasema walipaswa kuweka katika nembo za jezi na haipo hivyo. Hivyo ameweza kulishikilia basi la timu kwamba lisiende kokote mpaka vigezo na masharti walivyowekeana katika mkataba viweze kukaa sawa. Je, hii Simba inaelekea wapi? Na kama ni kweli hizi sakata zipo, je, nini kitatokea? Ni timu itaendelea kuwa na ushindi au tuendelee kusubiri? Uendelea kukaa na mimi, keti hapo hapo, usibanduke. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, na baada ya kusubscribe we turn on notification ili kila update ambayo itakuwa inakuja iweze kufikia punde tu baada ya kuwa nimeposti.